Nina imani unaweza. Nina imani unaweza. Nina imani na Yesu wako. Yesu. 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 Yesu, maliza. Maliza mateso. Maliza yote Mungu. Maliza yote. Nenda mbele za Mungu tu. Nenda mbele za Mungu tu. Nenda mbele za Mungu tu mpendwa. Nenda mbele za Mungu tu. Mwambie Mungu wako. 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 Lilia Mungu wako. Lilia Mungu wako tu. Lilia Mungu wako. Lilia Mungu wako. Lilia Mungu wako sasa. Lilia Mungu wako. Nenda mbele za Mungu mwanangu. We worship you, Lord. We worship you, Lord. We worship you, Lord.
Hapo hapo. Hapo hapo, panda kiroho. Panda kiroho mwanangu. Panda kiroho mwanangu. Panda kiroho mwanangu. Kuna watu walikusaidia wewe, lakini ilikuwa si msaada. Walikuwa wanakunyang'anya nyota yako. Hilo ninaliona. Kuna watu walikusaidia wewe. Kuna watu walipata msaada. Naona watu walipokea msaada kwa moto, lakini ulikuwa sio msaada. Walikuwa wanapokonya watoto wako nyota, walikuwa wanakupokonya vitu vyako. Hiyo roho nimeikamata. Bwana ikamata hiyo roho. Riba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 . Hiyo haikuwa msaada, huo haukuwa msaada, huo haukuwa msaada. Alikuwa sio moto kwako, alikuwa sio moto kwako. Alijifanya Msamaria mwema ili anase nyota yako, ili anase nyumba yako. Hiyo ni roho inayoteka watu mateka, hiyo ni roho inayofunga watu vifungo. Herika pa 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 pa. Walijifanya msaada kwako, kumbe walikuendea kwa mganga. Walijifanya wanakusaidia, kumbe wanakuendea kwa uchawi. Walijifanya wanakusaidia, kumbe wanafunga maisha yako. Walijifanya wanakusaidia, kumbe wanakamata maisha yako. Ripa pa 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 pa. Ninaachilia nguvu hizo nguvu walizokusaidia nazo, wakakamata maisha yako, wakakamata nyumba yako, wakakamata huduma yako, wakakamata watoto wako, wakakamata ujana wako. Leo unaachiliwa mara moja. Haukuwa msaada huo, haukuwa msaada. Hiyo sio kwa chakula, haikuwa chakula hiyo, haikuwa chakula, ilikuwa ni maroho, ilikuwa ni maroho yanatolewa, yanatolewa, yanatolewa. Yesu amegundua, Yesu amegundua, Yesu amegundua. Haikuwa chakula, haikuwa chakula, ulikuwa ni uchawi, haukuwa chakula, ulikuwa ni uchawi. Haikuwa pesa, ilikuwa ni majini, haikuwa pesa, ilikuwa ni majini. Yakakamatwe, yaliyokamata maisha yako yakamatwe mara moja, yaliyokamata maisha yako yakamatwe mara moja, yakamatwe kwa jina la Yesu. Huo sio msaada, ilikuwa ni majini. Huo sio msaada, ulikuwa ni uchawi. Huo sio msaada, walikuwa wamepokonya nyota yako, walikuwa wamepokonya kazi zako. Umebaki ombaomba, umebaki ombaomba, umebaki ombaomba. Walijua wamekunasa, wamebaki ombaomba, wamejua wamekunasa. Huo ni unabii wa Mungu unatoka kwako. Wale waliofinyiliwa, wale waliokataliwa, wale waliorogwa, wale waliofungwa, wewe haukuwa msaada, walichukua kizazi chako, hawakuwa msaada, walikufunga utasa, hawakuwa msaada, walikufunga uteseke, hawakuwa msaada, walikuwa wamepanga njama zao. Ripapapapapa, hizo njama zao, hizo maagano zinavunjika, hizo maroho zao. Yesu akigundua anaharibu vikao, Yesu akigundua anaharibu mapepo, Yesu akigundua anaharibu maroho, Yesu akigundua anaharibu.
Hawakuwajua, Yesu amewajua. Hayo mapepo yao yamegundulika, huo uchawi wao umegundulika, umegundulika, umegundulika. Inaachilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto. Yesu choma, choma waliolishwa vyakula, choma, choma Yesu, waliolishwa vyakula, chomeka, chomeka, waliolishwa vyakula, wachomeka sasa, wachomeka, waliosaidiwa msaada wa kichawi, waliosaidiwa msaada wa kichawi, huwezi lipa nyumba, unawategemea wao, huwezi somesha watoto, unawategemea wao. Huo ni uchawi, huo ni uchawi, chomeka, chomeka, chomeka. Walifanya unaishi maisha ya kuombaomba, walifanya unaishi maisha ya kutegemea watu. Hiyo maroho yote waliokuwekelea, ukianza jambo linafilisika, ukianza kazi inafilisika, ukianza uchumba unaharibika, kwa ndoa unakosa amani, watoto wako ni wa kuhangaika. Ukitaka kuvaa mpaka watu wakusaidie, ukitaka kununua watu wakakusaidie. Mwanangu, hiyo sio roho yako, mwanangu, hiyo sio roho yako, umewekelewa roho isiyokuwa yako. Itoke mara moja, itoke, itoke, itoke hiyo roho, itoke hiyo roho. Utasaidiwa mpaka lini? Itoke hiyo roho. Hebu panda juu kiimani, inua imani yako, inua imani yako, uchawi utoweke, inua imani yako, uchawi utoweke. Hiyo maroho amewekelewa yatoke kwako, yatoke kwako. Achilia moto, achilia moto. Yesu choma hiyo, Yesu choma hiyo, waliofunga Yesu chomeka hiyo, chomeka wewe, chomeka wewe, chomeka wewe, chomeka, chomeka hiyo uchawi, chomeka, inakuchoma hiyo, inakuchoma, inakuchoma. Yesu fanya msako, Yesu fanya msako, saka waliorogwa, saka waliofungwa, saka, saka hiyo, saka hiyo nyoka, saka hiyo madhabahu, saka hiyo maagano, yasakwe, yasakwe hiyo, yasakwe, yasakwe hiyo. Ah.
Oh Jesus.
Yaani unaomba omba, unaona ni hali ya kawaida. No, kuna watu walikuja kwako vizuri, wengine inaonyesha walirogwa mpaka na familia zao, wengine inaonyesha walirogwa mpaka na ndugu zao, wengine walinaonyesha walirogwa mpaka na majirani zao, wengine inaonyesha walirogwa mpaka na watu wa nyumbani kwao. Walidhani ni watu wazuri, kumbe walikuwa wananyemelea, kumbe walikuwa wananyemelea. Wengine walisaidiwa hata na nguo za kuvaa, wengine walisaidiwa hata na nguo za kuvaa, wengine walisaidiwa hata na viatu, wengine walisaidiwa na mambo mengi tu, lakini hiyo roho iliwekewa mwanangu, hautakuwa omba omba, hautakuwa omba omba. Amini unabii wa Yesu, hiyo roho itolewe. Amini unabii wa Bwana, hiyo roho itolewe. Amini hiyo itolewe, hiyo itolewe, hiyo itolewe, hiyo. Walikupatia nguo wakakufunga kisasi, walikupatia nguo wakafunga nyota, walikupatia sada, kumbe wanakufunga watoto wako wakiwa leo wanahangaika. Ninasema hiyo ni roho, hiyo ni maagano, ninayavunja, ninavunja, ivunjika maagano yote, uchawi wote. Bwana Yesu, Bwana Yesu, ona huo uchawi. Bwana Yesu, ona mume wako huyo. Bwana Yesu, angalia amefungwa. Bwana Yesu, kata hizo vifungo. Bwana, kata, kata hiyo vifungo. Bwana, kata hiyo roho. Bwana, Bwana, Bwana Yesu, kata uchawi. Bwana Yesu, kata hiyo maagano. Aya, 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 kata Yesu. Watu wanatamani hata kuolewa, hawaolewi Baba, maana wamesaidiwa, kumbe wanafungwa. Yesu, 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 choma Yesu, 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 Yesu.
Imegunduliwa hiyo. Angalia wenzako wanaendelea, wewe unategemea tu kusaidiwa. Oh Jesus, kumbe si kupenda kwao.
Watu wengine wanaletewa vyakula, wanasaidiwa hata na pesa, kumbe si pesa. Oh Jesus, Mungu wangu. Na ndio maana maisha yao yamebaki ya kutegemewa, ndio maana maisha yao yamebaki ya ombaomba. Hukuwaleta duniani waje waombeombe, uliwaleta waje wajitegemee, lakini vile walinaswa, lakini vile walifungwa, hawana mahali pa kutokea. Wengine wanatamani hata kuolewa, maana wazazi wao walifungwa, lakini hawaolewi Baba, maisha yao yamefungwa, hawaowi Baba, hakuna kazi ya maana wanafanya, wanajaribu kujiokea, lakini ile roho iliyotumwa kwake inamaliza kila kitu chake, inamaliza ndoa, inamaliza watoto, inamaliza uchumba, inamaliza pesa, inamaliza kazi. Ikifika wakati wa kulipa renti, ikifika wakati wa chakula, yani Bwana, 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 Bwana. Kumbe ulikuwa msaada, kumbe haukuwa msaada, kumbe haukuwa msaada, kumbe haukuwa msaada. Hata neno la Mungu linanikumbusha Danieli alikataa chakula cha mfalme, maana alijua maroho ya mfalme yatakuwa ndani yake. Kumbe ile mfalme alikuwa anaabudu mapepo yake. Oh Jesus. Kuna watu wakikupatia pesa zako wanakupatia maroho yao, sio msaada. Kuna vitu vinadaiwa kwako, sio msaada mwanangu. Kuna watu wanapokonya nyota yako, na wengine walienda kununua pesa ili pesa wauziwe, lakini badala ya kuendelea ndo walifilisika kabisa. Haikuwa pesa, haikuwa pesa. Uliingia kwa mtego, uliingia kwa mtego. Tazama maisha ulio nayo sasa. Uliuza hata maisha yako. Wengine wanauza hata mabwana zao, wengine wanauza hata mabibi zao. Bibi anabaki akikuombea, lakini wewe una roho ya kutaka kusaidiwa. Oh, Mungu wangu, oh, Mungu wangu, Mungu wangu. Kuna watu hawezi kukula bila watu kukusaidia. Kuna watu hawezi kulipa renti bila watu kukusaidia. Kuna watu hawezi kusomesha mtoto bila watu kukusaidia. Fikiria hiyo ni roho gani? Roho wa Mungu anasema ni maroho umewekelewa. Fungua moyo wako mwanangu, fungua moyo wako. Kwani wao wanaokusaidia walienukaje? Hao nao ndio wale wanakusaidia wewe walienukaje? Mbona wakutumie wewe? Mbona wakunyanyase wewe? Mbona wakunyanyase wewe? Ndio maana neno la Mungu linanikumbusha, anayetegemea mwanadamu amelaaniwa. Walikulaani mwanadamu, walikulaani, walikulaani, walikulaani. Uko kwa hii dunia lakini ni kama hauko. Kazini ni shida, ni mikosi tu. Unafanya kazi za kung'ang'ana, lakini hakuna kipaji, hakuna mtaji ambao unauweka. Maana roho ya nondo iliwekwa ndani yako, roho ya kumaliza kila kitu iliwekwa ndani yako. Hakuna pesa unaweka, ukipata leo ya chakula tena nayo ni shida. Hizo ni maagano. Waliokusaidia walikuwekea maagano. Umekuwa mtumwa wao, umekuwa mfanyikazi wao, unawapatia wao faida. Ulinyosha mkono wako katika nyungu, ulidhani unanyosha kwa asali. Unateseka wewe hata na watoto wako, unateseka wewe.
Kwenda kusaidiwa mpaka watoto wanakuwa na hiyo roho. Yaani unafikiria ni nani atanaokolea badala ya kumwambia Mungu niokolee. Ukitumaniwa 300 unasema nimeomoka. Anayekutumania anaendelea. Unasema ni ndugu yangu, unasema ni rafiki yangu, mpaka unachekwa, unaambiwa wewe si unaomba Mungu, mpaka unadharauliwa. Ndipo pale Yesu akasema watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa. Hawajui ya kwamba wamefungwa, hawajui ya kwamba wamerogwa, hawajui ya kwamba wanatumika. Biblia inasema utafuteni ufalme wa Mungu na vingine vyote mtazidishiwa. Mungu akuokoe tu siku ya leo, ukatoka kwa hiyo minyororo ya vifungo, ukatoka kwa hiyo minyororo ya utumwa, ukatoka kwa hizo madhabahu za kutumika, ukatoke kwa huo uchawi.
Katoke kwa huo uchawi leo, katoke kwa hiyo mikono ya waganga, toka kwa hizo madhabahu za watu, toka kwa hizo maroho zilizowekelewa. Kila roho iliyopandwa ndani yako ambayo sio roho wa Mungu, ni roho ya kishetani, ni roho ya kutumiwa, ni roho ya kudhulumiwa, ni roho ya kukoseshwa haki yako, ikang'olewa, ikang'olewa. Yesu ng'oa, Yesu ng'oa hiyo maroho, Yesu ng'oa hiyo maroho, ng'oa hiyo maroho Bwana, ng'oa hiyo maroho waliomwekea, maroho ya kung'ang'ana waliomwekea roho yao risepako linababababa lia.
Kafunguliwe tu, kafunguliwe tu, funguliwa sasa, funguliwa sasa, funguliwa sasa, funguliwa sasa. We worship you, Lord. We worship you, Lord. We worship you, Lord. Hakuna Mungu kama wewe unayetetea walio wako. Wewe ni mwaminifu, wewe unatenda Bwana, umetenda Bwana, umetenda, umetenda mema. Oh Yesu, nitendee na mimi, nitendee na mimi, naomba unitendee na mimi. Tusiwe watu wa kusahaulika na watu. Niko mbele zako, niko mbele zako, Kumtumikia Mungu. Una haki ya kumtumikia Mungu. Farao aliwatumikia, Farao aliwatumisha sana, aliwatesa wana wa Israeli, walitumika bure bila kulipwa. Nakwambia Daudi alikataa, Danieli alikataa chakula cha mfalme, akasema nileteeni ngano. Kuna vyakula si vyakula mwanangu, kuna misaada mingine sio misaada mwanangu. Ikiwa utapuzia unabii huu, shauri yako. Ikiwa utapuzia unabii huu, si shauri yako, maana hutawahi endelea maisha yako, hutawahi endelea. Utategemea misaada mpaka lini? Akifa utategemea nani? Akifa unayemtegemea utategemea nani? Mungu afi, Mungu afi, Mungu afi, wanadamu wanaogopa. Mungu aishi, wanadamu wanaisha. Sio wakati wa kuwategemea wanadamu, sio wakati. Mungu alikataa, Mungu alikataa, Mungu alikataa. Oh, lese babu. Sitaki kusikia sauti ya yote. Mungu alikataa kwamba wewe utegemee wanadamu. Mungu alikataa. Yeye ndo alikuumba, yeye ndo alikuleta hapa, yeye ndo alikuleta hapa duniani, sio wao, sio wao, ni Mungu, ni Mungu aliyekuleta hapa. Utaishi kwa nguvu za Mungu, utakula kwa nguvu za Mungu, utasomesha kwa nguvu za Mungu, utavaa kwa nguvu za Mungu, utaendelea kwa nguvu za Mungu, sio nguvu za wanadamu wanaokutumia wewe, sio nguvu za wanadamu. Oh, lisetarababu. Balaamu alitaka kuwatumikia, Balaamu alitaka kuwatubisha wana wa Israeli, akatuma mtu wa Mungu pale kwa ile madhabahu. Oh, leseterebosaya, wacha nifanyike mtu wa Mungu kwako, nikuokoe mama yangu, nikuokoe baba yangu, ya kwamba misaada mingine sio misaada. Oh, lesetayanimo. Kuna watu wamejitokeza sasa, wakitaka kukunasa wanakuja kwako wakikusaidia, wanakuja kwako, wanajua msaada uliokusaidia leo, yeye atakutumikia wewe, utakutumikia maisha yake yote. Kataa hiyo roho ya kusaidiwa, pata roho ya kusaidia wengine, tena kwa roho nzuri. Iko njia ionekayo eneo uzimani, ni Yesu tu, sio wanadamu. Kitu ambacho shetani anaweza kukunasa nacho wewe, ndicho alijaribu kumwendea Yesu akamwambia abadilishe jiwe liwe mikate, kwa sababu anajua wanadamu wanapenda kula, lakini kwako haitakuwa hivyo. Utaangalia msaada unatoka wapi, utaangalia huyo mtu aliyekusaidia ni nani, wala na malengo gani katika maisha yako. Maana unapopokea hizo vitu, huenda ikawa ndio mwisho wako wa kununua vitu tena. Uwekewe roho ya kuendelea kwako, uwekewe roho, uwekewe hiyo roho,
Kufanyika kuwa mtu wa maana bila kuwategemea wanadamu. Uwekewe hiyo roho katika maisha yako, uwekewe hiyo roho katika maisha yako, hiyo roho ya kujitegemea, hiyo roho ya kumtegemea Mungu iwe ndani yako.
Ekewa hiyo roho mara moja. Nyosha mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Mwanangu, inua mikono yako juu. Ikiwezekana hata kama umekaa, simama tu. Simama tu. Labda wewe umelala, lakini usikae, si wakati wa kukaa. Usitumikishwe. Usitumikishwe. Weka roho ya kubondeka kwa dakika mbili. Ongea kimoyomoyo tu. Mwambie Mungu, ondoa hii roho ya kutaka kusaidiwa na watu. Nataka roho ya kujisimamia maisha yangu. Sema na Mungu wako tu. Kuna watu wamekufanya kuwa mitumwa. Wanajua bila wao huwezi kuishi. Na hiyo maisha nataka ikuondokee. Hiyo maisha nataka ikuondokee. Hukuletwa duniani uje ulizwe na watu. Hukuletwa duniani uje uumizwe na watu. Mbona Roho wa Mungu anaugua ndani yako? Roho wa Mungu anaugua. Wewe ni mtu wa Mungu. Mungu afurahi yale unapitia. Kama angekuwa anafurahi asingekupatia unabii huu. Unajua ni mengi, hata wengine wanatumiwa na mabosi wao. Kataa hiyo roho. Wengine hata waume zao ni washirikina, lakini wanatumika tu. Oh, Yesu. Yaani ukitaka kusomesha mtoto ni shida. Ukitaka kuendelea ni shida. Chakula ni shida. Ukitaka kufanya jambo, yaani mpaka unafikiria sana. Hivi wewe unaiona 200 ya kusaidiwa ni pesa sana? Unaiona ni pesa hiyo? Inaweza kidhi mahitaji yako? Haujui kama unatumika wewe. Haujui. Hata yule unayemuomba mwingine ambaye hakutumii anaona ni kama unamuonea. Maana saa zote akiona simu anajua. Hivi wale wanaopewa chakula na kuku, mbona unabaki kwa maneno za watu? Yesu akasema mumefanyika kuwa wana mtakaorithi pamoja nami. Wewe unarithi nini? Unarithi nini?
Roho inayolemeza, inayolamaza maisha yako, inayolamaza matumaini yako, inayolamaza njia zako, inayolamaza kazi zako, inayolamaza ndoa yako, inayolamaza uchumba wako, ikang'olewa maishani mwako, haifai kabisa. Inayolamaza masomo ya watoto wako, haifai kabisa. Itolewe manyumbani mwako, itolewe maishani mwako, itolewe kwa familia yako, itolewe, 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 itolewe.
Yaani mtoto wako akitaka kuvaa mpaka anunuliwe nguo na mtu mwingine. Ama wengine wamevaa mpaka wamechoka wanakuletea.